Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Peter Pinda amewasisitiza Watanzania kulima pamoja na kula mboga mboga ili kuweza kukabiliana na tatizo la utapiamlo na udumavu. Kauli hiyo ameitoa wakati wa maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa mazao ya mboga mboga, World Vegetable Center, ambapo kwa kwanza waziri mkuu huyo mstaafu amewapongeza kituo hicho kilichopo jijini Arusha.
Kwa kweli kwa miaka hii 50 ambayo tunaadhimisha leo, hatuna budi kwa kweli kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa walioifanya, na tuzidi kuomba taasisi hii izidi kukua, kwa sababu kazi yake ndio maisha ya mwananchi, ndio maisha ya binadamu. Sasa inawezekana somo lenyewe bado halijaeleweka, ni gumu kidogo, lakini pole pole litakuja litaeleweka, hasa kutokana na kazi inayoiona inafanyika. Lakini kipekee ni washukuruni sana nyie Watanzania wenzangu ambao mmeshiriki kwenye tukio hili, lakini kipekee kabisa wageni kutoka nje. Nimefurahi sana nikaambiwa wako kutoka nchi za kusini mwa Afrika, wengine wametoka magharibi, wengine wametoka wapi. Sasa ile kwetu kama nchi lazima tujione tumeheshimishwa sana.
Amekipongeza kituo hicho kilichopo jijini Arusha. Amesisitiza kwa Watanzania kulima pamoja na kutumia mboga mboga ili kuboresha lishe.
Kwa muda kidogo kuwashukuru sana taasisi hii World Vegetable Center. Wameamua kujikita katika eneo ambalo katika mazingira yetu Waswahili, kula mboga mboga hizi unaonekana we mtu wa chini sana wewe. Kula manyama nyama ale nyama choma nyama choma, he, huyo ndio mwenye mambo bomba. Akiotesha kitambi paka huko asema huyo ndio bwana mkubwa. Ebo, ugonjwa huo. Mwili wa binadamu uliotengenezwa na Mola una mahitaji yake ya mwili ili huyu binadamu aweze kukaa akiwa na afya nzuri. Hatusemi hata kufa, hapana, lakini hata sumbuka sumbuka hapa katikati na vigonjwa vingine. Sasa kwa bahati mbaya vile vyakula ambavyo kumbe ndio vyenye maana zaidi, sisi Waswahili wanasema hapana bwana wewe, mimi siwezi kula hiyo mboga, wapelekee wale jamaa wale. Yaani kwa nimwambia mkurugenzi hapa, nikamwambia hebu niambie mboga mboga zinazosemwa hasa ni zipi? Kanipa lijarada hili. Nilikuwa nimekaa pale na wasikiza na huku naangalia hapa. Vigezo vyake ni very interesting. Kuna viwango vya viinilishe, na hii ni kulingana na FAO, shirika la chakula duniani, ambavyo huyu binadamu akiwa mwanaume wa kilo 70 lazima uwe navyo. Ukiwa ni mwanamke mwenye kilo 60 unapaswa kuwa na viinilishe hivyo vyote vinavyoorodheshwa. Kijana na yeye anavyo. Kwa hiyo mimi naomba tu niendelee kuisihi sana serikali tuweke mkazo mkubwa sana sana katika kilimo cha mboga mboga, lakini isiwe kwa sababu tu ya fedha tutakazopata tunapouza, lakini kwa sababu hasa ya kutuondolea tatizo la lishe ambalo lipo, ili tuwe na Watanzania wenye afya bora.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda, ambaye pia alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha, amekipongeza kituo hicho na kusema kwamba kituo hicho kiko katika eneo sahihi, kwani eneo la Meru ni moja kati ya maeneo ya wanaolima mboga mboga kwa wingi nchini Tanzania.
World Vegetable Center imeendelea kuwafikia na kuwawezesha wakulima wetu katika wilaya za Arumeru, wilaya ya Arusha, Karatu pamoja na Monduli, ikitoa mafunzo kwa maafisa wetu wa shamba, vikundi vya wakulima, akina mama pamoja na vijana, ambapo kupitia World Vegetable Center kijana wetu wa Arusha alipata tuzo ya uhamasishaji Impact Award kwa vijana barani Afrika Wakati wa kilele cha mkutano wa mifumo ya chakula ulioandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo wa Zanzibar, Mheshimiwa Seif Mwinyi ameahidi ushirikiano na kituo hicho cha World Vegetable Center.
Kwa kushirikiana na ZARI tunaweza kuanzisha miradi inayolenga kuongeza ufanisi wa utafiti na kutoa matokeo yanayotekelezeka. Uwekezaji katika vifaa, mafunzo na miundombinu itaimarisha taasisi yetu ya utafiti na kuleta mapinduzi katika mbinu bora za kilimo. Nashauri World Vegetable Center kuendeleza utafiti wa maendeleo ya viungo. Kukuza mazao haya ni muhimu kwa kutoa chaguzi za lishe bora na kuongeza thamani kwa wakulima wetu. Kupitia programu maalumu ya mafunzo, tunaweza kusaidia wakulima kuelewa, kupanda na kukuza viungo. Napenda kuahidi ushirikiano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo katika kuhakikisha mafanikio ya mipango hii. Tupo tayari kutoa msaada na rasilimali zote zitakazohitajika kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya kufanikisha malengo ya pamoja inafanikiwa. Kwa pamoja tunaweza kujenga jamii endelevu na kuimarisha usalama wa chakula Zanzibar, Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla.
Naye mkurugenzi wa kituo hicho cha World Vegetable Center Dr. Gabriel Rugalema ameiomba serikali kuweza kuwasaidia kuwapatia ardhi ya kutosha kwa ajili ya kuendeleza tafiti za kilimo cha mboga mboga.
It is our birthday. Nadhani siku ya birthday unaweza ukaomba chochote ukitegemea watapewa, si ndio? Kwa hiyo na mimi nifanye maombi fulani fulani kwa serikali, kwa sababu tunao viongozi wa serikali hapa. When the World Vegetable Center set foot here and was established in 1992, of course it was a small institution. It was expected that it will be SADC project and probably it will end. It didn't end. So we were only given 14 acres of land just to see if we will be able to use them. To use them we have done in the last 3 to 4 years. Hakuna nchi ya ardhi ambayo hatuitumii. The entire land is being used, so we are acutely short of land. We are requested to send thousands and thousands of seed kits to other countries, but we have other experiments going. I can't say stop the experimentation and go into seed kits because they are needed by other people. We are supposed to produce for Sudan because of conflict, South Sudan and Kenya because of floods. So we are acutely short of land, and Mr. Guest of Honor, the District Commissioner, if you would consider to increase the land size at least twice or thrice, we shall also be very, very happy.
Kilele cha miaka 50 cha kituo cha World Vegetable Center kimehitimishwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 2023, ambapo kauli mbiu ni panda mbegu kidhi mahitaji.